Wengi wao waliamini kwamba nisingeweza kumudu nafasi hii kutokana na udogo na madaraka niliyokuwa nayo, nilipewa nikiwa na umri mdogo.
Kuna nguo nilipewa kweli nishone, nilifanya, lakini nikaona kuna kitu bado sijafika. Kwa maana hiyo niliamua kuacha kila kitu, nikabidi nirudi shule tena.
Na jamii bado ilikuwa na mtazamo hasi katika kumwendeleza mtoto wa kike, kwa maana ya mila na desturi ambazo tulikuwa nazo kwa kipindi kile. Zilikuwa hazimtii mzazi moyo wa kumsomesha mtoto wa kike kwamba mwisho wa siku anaweza kaolewa.
Sikuwahi kukata tamaa. Hata pale nilipokuwa disappointment, niliendelea vizuri, nikajitia moyo, nikaambia Mungu nitie nguvu.
Watoto wote tuwape fursa bila kujali jinsi zao, ulemavu walionao, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua mtoto huyo atakuwa nani.
Hizi kazi zinahitaji uende front mara kwa mara. Ni kuamka asubuhi sana, na kazi zetu hizi ni za kufanya usiku, hususan sherehe ambazo zinaanza usiku zinamalizika usiku wa manane. Kwa hiyo inanikuta mimi narudi nyumbani usiku sana. Ni changamoto na ni very risky.
Changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo kwenye biashara ni kuwa huku ni familia and then huku unahitajika katika ofisi.
Akianza kuingia night, mimi yeye anaondoka saa 1 kwenda kazini, mimi niko ofisini. Mimi narudi, yeye asubuhi anarudi saa 1, let's say saa 1. Mimi unakuta nimeondoka saa 12 au saa 11 niko ofisini. Kuna kipindi huwa sionani hata na mume wangu siku 3.
Nilikuwa na umri mdogo kwa maana ya umbo, kwa hiyo matarajio mengi ya watu yalikuwa hayakuwa positive sana. Ni kama mbona mtoto anaweza, binti na vitu vya namna hiyo. Na kama mnavyojua sekta hii ya utamaduni, watu wengi ambacho walikuwa wanaamini kwamba mtu kwenye utamaduni lazima atakuwa mzee, ana umri, mila na desturi, mambo ya hivyo.
Kwa hiyo mimi kama mwanamke ninawakaribisha na kuwahamasisha wanawake mbalimbali katika mkoa wetu wa Morogoro kwamba tukutane, tuongee, tujijenge, tupeane nguvu, tupeane elimu katika vitu mbalimbali ili tuweze kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Event yetu itakuwa na sehemu mbili. Kuna sehemu ya asubuhi ambayo ni saa 4 mpaka saa 8:30. Hapo tutapata mada mbalimbali zikiwemo mada ya afya ya akili, fursa na uwekezaji, mada ya kilimo cha matunda na mboga mboga pamoja na mada ya afya. Sehemu hii asubuhi haina kiingilio. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wamama na wababa, na eneo la kongamano hili litakuwa hapa hapa Hotland Hotel. Lakini sehemu ya jioni maana tutaanza saa 11. Hii ni sehemu ambayo watu wanalipa viingilio na tayari tuseme kadi zimeshakwisha. Tunachosubiri tu ni siku ya tukio, ambapo katika muda huu tutashiriki chakula cha jioni, lakini pia tutakuwa na MC Garabia ambaye atatuendeshea sherehe yetu. Tutakuwa na live band, lakini pia tutakuwa na msanii wa taarabu. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni wote. Ukiangalia unakuta eneo la jioni ni eneo la kufurahi zaidi, lakini ile eneo la asubuhi ni eneo la kupata maarifa zaidi.